Sasa tuvuke maji tuendelee ama tuende kwenye anwani yetu ya pili kule Zanzibar, tuweze kuzungumza na mwenzetu Soma Vura. Tunafahamu kuna mengi yanaendelea huko Zanzibar ikiwemo uchukuaji wa fomu. Habari za usiku, karibu.
TBC Aridhio kutoka visiwani Zanzibar, tukiwa bado tunaangazia heka heka za kuchukua fomu ya kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar katika uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. Hii leo miongoni mwa waliochukua fomu ni pamoja na waziri kiongozi mstaafu Shamsi Vuai Nahodha, na hii ni taarifa kwa undani zaidi.
Salamu alaikum. Mzee.
Karibu.
Kwema.
Wewe.
Aha.
Karibu sana.
Asante. Sawa.
Siku ya nne ya uchukuaji fomu za kuwania nafasi ya urais Zanzibar kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Idadi ya wachukua fomu inazidi kuongezeka. Waziri kiongozi mstaafu Shamsi Vuai Nahodha akiwa wa mwanzo siku ya leo.
Naomba mniombee Mungu uwepesi katika shughuli zangu. Kwenye majaliwa,
Sawa, ndo nakuuliza utafanyaje yani utaedit video au utaedit?
Mwenyezi Mungu akipenda, siku zijazo tutapata nafasi ya kuzungumza na
Ehe.
Mohamed Jafar Jumanne naye akafuatia.
Naomba mniwie radhi nisikaribishe maswali, mniruhusu niende.
Mohamed Hija Mohamed na Balozi Meja Jenerali mstaafu Isa Suleiman Nassor nao akafuatia.
Niombe nafasi leo, nishachukua karatasi, nende nyumbani nizisome, tuachie hali ya mambo itakavyokwenda. Yakikaa sawa, tutazungumza mengi sana kwa wakati huo. Kwa hivyo kwa siku ya leo naomba mtusamehe katika swala hili, sina zaidi isipokuwa hilo.
Amani na utulivu tulio nao, tasisitiza sana hicho kitu, lakini pia umoja na uzalendo, umoja na uzalendo uliopo.
Idadi ya waliochukua fomu hadi hii leo imefikia watu 9.